الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم به نستعين على أمور الدنيا والدين، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tuna kila sababu ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kusema alhamdulillah. Tunamshukuru Allah subhanahu wa taala aliyetuongoza na kutusimamia, akatuchungachunga, akatuleta katika moja ya nyumba zake tukufu kwa ajili ya kudarasishana kitabu cha Qur'ani katika kile kiwango ambacho Allah tabaraka wa taala anatuwafikisha nacho. Tuna kila sababu ya kusema alhamdulillah. Darsa letu la tafsiri ya Qur'ani tukiongozwa na taufiki za Allah tabaraka wa taala bado linaendelea katika sura ya 9, Suratu Tauba. Na darsa letu katika wiki iliyotangulia lilikuwa katika siyaki ya kuelezea wanafiki na sifa zao. Katika aya ya 46 Mola mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anamzungumza mtume wake, anamwambia walau aradul khuruj, kama wanafiki wangelitaka kweli kutoka ili waambatane na wewe kwenda katika vita vya Tabuk, la aaddu lahu uddata, lazima wangeliandaa maandalizi maalum na kabambe ili waweze kuongozana na wewe. Kwa kuto kuonekana maandalizi kupitia upande wao, hiyo ni ishara ya kufahamisha kwamba wao hawakuwa na nia na madhumuni ya kutoka. Jambo la pili, kariha Allahum bi'athahum, Allah tabaraka wa taala amechukia kutoka kwao.
Hakutaka Mungu watoke. Fathabbatahum, ndiyo maana Allah akawatia uzito, na walipokuleta nyudhuru zao za uongo wakaambiwa na Bwana Mtume, uquudu ma'al qa'idin, kaeni pamoja na wenye kukaa nyumbani, kama vile wanawake, watoto na wagonjwa. Allah tabaraka wa taala akaendelea kutoa ufafanuzi, akatwambia, lau kharaju fikum, wanafiki lau wangelitoka miongoni mwenu, ma zadukum illa khabala, wasingelikuzidishieni chochote waumini isipokuwa wangelizidisha shari, wakaleta fitna, ikawa watu hawana maelewano na kadhalika. Wala audha'u khilalakum, na wangeliweka maneno na chokochoko baina yenu, kwa sababu wanafiki siku zote yabghuna kumul fitnata, wanawatakieni fitna. Wafikum sammauna lahum, na katika nyinyi waumini wapo waumini ambao imani zao bado zingali dhaifu, wanawasikiliza sana wanafiki. Wallahu alimun bidhalimin, Mungu anawajua madhalimu. Miongoni mwao ni wanafiki ambao Mwenyezi Mungu hakutaka watoke pamoja na nyinyi. Tukamalizia aya inayosema laqad ibtaghau alfitnata min qablu, wanafiki wametaka kuleta fitna baina yenu Waislamu hata kabla ya safari ya Tabuk. Waqallabu laka al-umura, wamepanga mipango ya uadui dhidi yako Muhammadi, hata jaa alhaqu, mpaka ikaja haki, wa dhahara amru llahi, na ikadhihiri dini ya Mungu, wa hum karihun, yanatokea hayo hali ya kuwa wao wakiwa wamechukia. Hapa ndipo tulikuwa tumesimama katika darasa lililotangulia. Kwa hivyo Allah akiendelea kuzielezea sifa za wanafiki anasema, wa minhum, miongoni mwa hao wanafiki, man yaqul, yuko mnafiki anasema, idhalli, na kuomba Muhammad uniruhusu mimi nisiende vitani. Idhalli, na kuomba uniruhusu nisiende vitani. Wala taftini, wala na kuomba usije ukanifitinisha kwa kunitaka lazima niende vitani. Allah anamwambia mtume wake huyo aliyekuja kusema maneno haya, ala, zingatieni na zindukeni, fil fitnati, katika hiyo fitna wanayoitahadhari, sakatu, tayari wameshaanguka humo ndani yake. Wa inna jahannama, na hakika ya moto wa jahannam, la muhitatun bil kafirin, moto wa jahannam umewazunguka makafiri. Moto wa jahannam umewazunguka makafiri. Tafsiri anatuambia Shekhe Muhammad Sabuni rahmatullahi alayhi, wa minhum, miongoni mwa wanafiki, man yaqul, yuko yule anayesema, Idhan li, na kuomba unipe ruhusa, na kuomba unipe idhini ya kutokwenda vitani. Wala taftini, wala usinifitini kwa kunilazimisha niende huko. Aiwa min haulai lmunafiqina, na katika jumla ya hawa wanafiki, man, yuko mtu ambaye yakulu laka, anasema kukwambia Muhammad. Anakwambia nini Muhammad mnafiki huyo? Ya Muhammad, ewe Muhammad, idhan li, naomba uniruhusu mimi fil qu'udi, nibaki nyumbani nisiende vitani. Wala taftini, wala usinifitinishe, bisababi lamri bilkhuruji, kwa sababu ya kuniamrisha nitoke. Haya ni maneno aliyoyasema mmoja wa wanafiki. Ukija katika sababu nuzuli, anasema muandishi wa sababu nuzuli, lamma arada sallallahu alayhi wasallam alkhuruja, alipotaka Bwana Mtume kutoka ila Tabuk, kuelekea Tabuk, qala liljaddi ibni Qaisi, alimwambia mtu mmoja anaitwa Jaddi ibni Qaisi, wa kana munafiqan, na huyo bwana kimsingi alikuwa mnafiki. Alimwambia, ya aba Wahabin, ewe baba wa Wahab, hal laka fi jiladi bani al-asfar, utakuwa pamoja na sisi kwa kwenda kupambana na kuwafukuza Bani al-Asfar. Kwa maana anakusudia Ar-Rum, hawa ni Warum. Tattakhidhu minhum sararia wa wasfaa, utakapokwenda huko kwa taufiki ya Allah utajifanyia kutokana na wao masuria. Maana yake utapata wanawake ambao watakuwa mateka na wewe utawazalisha, utawafanya masuria. Faqal, akasema huyo aliyoambiwa maneno haya na Bwana Mtume ambaye anaitwa Aljallad, anaitwa Aljiddu ibnu Qaisi. Faqala, akasema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, laqad arafa qaumi, watu wangu mimi wanajua, anni, kwamba mimi mughramun bin nisai, mimi sijiwezi kwa wanawake, mimi ni mgonjwa sana kwa wanawake. Wa inni akhsha, na mimi ninaogopea, in raaitu banil asfar, nikiwaona hawa banil asfar, alla asbira anhunna, kwamba mimi sitaweza kuvumilia nikawaacha wanawake hao, nitakuja kufitinika. Hivyo basi, fala taftinni, usinifitini kwa kwenda huko. Wa adhalli fil qu'udi, mimi niruhusu nibaki hapa. Wa uinuka bimali, lakini mimi nitakupa chochote katika mali ili kikasaidie. Fa'arada anhu nabiyu, Mtume akampuuza. Wakala, bali alimwambia tu, kad adhintu laka, nimeshakuruhusu baki nyumbani na wala sitaki chochote katika msaada wa kipesa. Ndiyo Mwenyezi Mungu akaiteremsha aya, wa minhum, miongoni mwa wanafiki. Wanafiki wana sifa nyingi. Miongoni mwa wanafiki man yaqulu idhan li, naomba uniruhusu Nisiende vitani. Wala taftinni, usije ukanifitinisha ya Muhammad, niache nibaki nyumbani. Maelezo kama hayo ameyasema Ibnu Abbas radhiyallahu anhu wakati anaitafsiri aya hii. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake na waumini kwa jumla, ala, zindukeni waumini, fil fitnati, katika hiyo fitna wanayochelea, kama watakwenda vitani watafitinika, sakatu, ndiyo tayari wameanguka ndani yake. Wa inna jahannama, na hakika ya jahannam, la muhitun bil kafirin, jahannam imewazunguka makafiri, imewazunguka makafiri. Ai ala innahum qad sakatu fi aini lfitnati, tayari wameanguka katika aini ya fitna. Fima aradu lfirara minhu, katika lile jambo ambalo walikusudia wakimbie. Bal fima huwa a'dham, bali wameanguka katika fitna iliyo kubwa zaidi. Wa hiya fitnatu takhallufi anil jihadi, fitna yenyewe ni ya kubaki nyuma kutokwenda katika jihadi, lakini wadhuhuri kufurihim wa nifaqihim, hal kadhalika imeshadhihiri ukafiri wao na umeshadhihiri unafiki wao. Wa inna jahannama, na hakika ya moto wa jahannam, la muhitatun bil kafirin, jahannam wallahi imewazunguka makafiri. Ay la mafarra lahum minha, makafiri hawana njia ya kuikimbia jahannam. La mafarra lahum minha, makafiri hawana njia ya kuikimbia jahannam. Liannaha, kwa sababu jahannam muhitatun bihim, tayari imeshawawekea uzio, imewazunguka min kulli janibin, kila upande. Ihatata siwari, kama vile unavyoona bangili mkononi ikauzunguka mkono bilmisam, basi na moto wa jahannam umewazunguka makafiri, hawawezi kutoka ndani yake. Wafihi waidun shadidun, na katika maneno haya kuna makamio makubwa. Moto wa jahannam tayari umewazunguka makafiri, na makafiri ni kila mtu ambaye hakukiri shahada ya tauhidi ya Mwenyezi Mungu na hakumuamini mtume wa mwisho Mtume Muhammad na hakuiamini Qur'ani aliyoiteremsha Mwenyezi Mungu, huyo atakuwa kafiri. Yoyote anayekwenda kinyume na imani aliyokuja nayo Nabii Muhammad, hata kama watu watajita majina mengine, majina ambayo hayaonyeshi moja kwa moja kwamba wao ni makafiri, lakini mtu yoyote ambaye hajaukubali Uislamu kuwa ndiyo dini ya haki, hajakubali kuwa Allah hana mshirika, hajakubali kuwa Mtume Muhammad ni mtume wa haki na wa mwisho, muache ajiite majina atakayojiita. Awe mtukufu, mwache ajiite. Ameokoka, mwache ajiite. Ajiite msafi, mwache ajiite. Ajiite wa mbinguni, mwache ajiite. Lakini kama yeye hajawa Muislamu, huyo ni mtu wa motoni na motoni hatotoka. Subhanahu wa ta'ala anasema, innal ladhina kafaru min ahli lkitabi wal mushrikina fi nari jahannama. Innal ladhina kafaru, wale waliokufuru, min ahli lkitabi, toka wale makafiri ambao huko kabla hawakuwa makafiri, waliteremshiwa vitabu, Mayahudi na Manaswara, wal mushirikina, na wale washirikina, makafiri wote hawa, fi nari jahannama, makazi yao wao ni katika moto wa Jahannam. Huko ndiko alikowaandalia makazi yao Mwenyezi Mungu makafiri. Na kama tulivyosema, kafiri ni mtu yoyote ambaye hakuutambua Uislamu kuwa ndiyo dini ya haki. Hayo majina mengine, hayo madhehebu mengine, wacha watu wajiite, wacha watu waitane, wacha watu wajipambe nayo, wajitakase wao wenyewe wameokoka, wajifanye wao wenye heri, lakini maadamu sio Waislamu, hum finnari, hao ni katika moto wa Jahannam, khalidina fiha abada, na huko watakaa milele. Tayib, wa inna jahannama, na hakika ya Jahannam, la muhitatun bil kafirin, Jahannam imewazunguka makafiri, la mafarra lahum minha, hawana njia wala hawana mbinu za kuweza kuikimbia Jahannam, liannaha muhitatun bihim, kwani Jahannam imeshawazunguka min kulli janibin, kila upande, ihatata siwari bilmisam, kama vile unavyoona bangili ikazunguka katika kifundo cha mkono. Katika surati Lumaza, Subhanahu wa Ta'ala anasema kalla, kwa hakika, la yumbadhanna fil hutama, makafiri watatupwa katika hutama. Wama adraka mal hutama, na nini kitakachokufahamisha hutama aliyoikusudia Mola wako? Anasema Allah, narullahi almuqada, hutama aliyeikusudia Mola wako ni moto wa Allah almuqada, moto uliochochewa na kukolezwa barabara, allati, moto ambao tataliu ala alafida, hata kama mtu ataukanyaga katika unyayo, lakini unakwenda kubabia katika moyo. Innaha alaihim musadatun, hakika ya hiyo Jahannam kwa makafiri itakuwa Jahannamu imedhibitiwa na wao wakiwa wamefungwa. Fi amadi mumaddada, katika magogo ambayo yatakuwa yameegemezewa juu ya ile Jahannam, kufunika yale mafuniko ya Jahannam, ili ile Jahannam isiwe inapumua. Hivyo ndivyo anavyoizungumza Jahannam Mwenyezi Mungu kwa makafiri. Allah anaendelea kuzieleza sifa za wanafiki. Anasema in tusibka hasanatun, ikiwa wewe Muislamu utafikwa na jambo lolote la kheri. In tusibka hasanatun, ikiwa wewe Muislamu utafikwa na jambo lolote la kheri, tasuuhum, wanafiki liwa linawakera. Kwa nini Waislamu wamepata jambo hili? Alikuwa anazungumzwa Bwana Mtume katika aya hii, lakini kwa kuwa leo hatuko pamoja na Bwana Mtume hapa, ni Mwenyezi Mungu anazungumza na wewe mmoja mmoja miongoni mwetu.
Anatuambia in tusibka hasanatun, in tusibka hasanatun, ikiwa wewe utafikwa na kheri yoyote, tasuuhum, wao inawakera. Ai in tusibka fi ba'dhi alghazawati hasanatun, ikiwa utapata kheri yoyote katika vita vyovyote, sawaun sawasawa, kanat dhafran, ilikuwa kupata ushindi au ghanimatan, au kupata mapato ya vitani, yasuuhum dhalika, wanafiki hilo linawachukiza. Wa in tusibka musibatun, na ikiwa utafikwa na tatizo lolote na msiba wowote, yaqulu, wanafiki wanasema qad akhadhna amrana, sisi tulichukua tahadhari yetu, min qablu, kabla ya watu kutoka kwenda vitani, tulifanya kila liwezekanalo ili tusiweze kwenda vitani, angalau tumefanikiwa, hatukwenda vitani yakatufika kama yaliyowafika waliokwenda vitani. Yani ikiwa Waislamu wametokezewa na mtihani kama ilivyotokea katika vita vya Uhudi, wao wanapongezana, wanasema sisi tulichukua tahadhari na kwa maana hiyo tukawa hatukwenda, ndiyo maana tukawa tuko salama. Tayib, hao ni wanafiki. Tunapopata jambo lolote la kheri wao linawachukiza, lakini wa in tusibka musibatun, ukifikwa na tatizo lolote, yaqulu, wanasema wanafiki, qad akhadhana amruna min qablu, sisi tulichukua tahadhari yetu kabla ya msafara kuanza, tulichukua tahadhari, leo ndiyo maana tuko salama. Aiwa in tusibka musibatun min nakabatin wa shiddatin, matatizo au hazimatin wa makruhin, kushindwa au jambo la kuchukiza, yafrahu bihi, wanafiki wanafurahi, wayaqulu, na wanasema qad ihtatana lianfusina wa akhadhna bilhadhari watayaqudhi, sisi tuliamka tukachukua tahadhari na kwa hivyo tukawa tuko salama. Falam nakhruju lilqitali min qablu, ikawa hatukutoka kwenda vitani kabla ya balaa hili lililotokea. Anasema Mwenyezi Mungu, wayatawallau, wanaondoka mbele yenu wanafiki, wa hum farihun, ili hali wamefurahi kwa matatizo yaliyowafika waumini. Wanaondoka wanafiki kutoka katika hadhara ya waumini baada ya waumini kufikwa na mitihani, wanaondoka hali ya kuwa wao wamefurahi. Hiyo ndiyo miongoni mwa sifa za wanafiki. Tunaweza tukajiona tuko wamoja, tunaweza tukajiona tunaipigania dini moja, tunaweza tukajiona kwamba sauti yetu ni moja, lakini linapotokea tatizo kwa mmoja wetu, wale wanafiki huwa wanatoka pembeni wakasema, mimi nilikuwa nikimuona tu, mimi nilikuwa nikimuangalia tu, mimi nilikuwa namtizama tu. Anaondoka hali ya kuwa ana furaha, lakini pengine wakati huo kiongozi wake katika dini ndiyo aliyefikwa na matatizo, yeye anaondoka hali ya kuwa amefurahi.
Yalitokea miongoni mwa viongozi wa dini katika moja ya taifa fulani. Viongozi hao walikuwa wanapendwa sana kabla ya hayo matatizo yaliyowafika, lakini yalipokuja kuwafika matatizo, kundi la watu wengi liliwaacha mkono. Wengine wakasema sio mashehe, wengine wakasema wale hawakusoma, wengine wakasema hawakuwa na busara katika hilo taifa ambalo viongozi hao wa dini walifikwa na huo msiba. Wanasema hivi wanawazuoni wanapofikwa na matatizo, miongoni mwao katika sisi huwa tunawashambulia wale wanawazuoni wetu, lakini wakati wanaposomesha wale wanawazuoni huamini na kufikiri kwamba wale wote walionao ni katika wao. Lakini kinyume na hivyo, kama alivyotwambia Mwenyezi Mungu Subhana wakati anamzungumza mtume wake kule Madina kuhusu wanafiki, alimwambia wa mimman haulaka, katika hao wanafiki miongoni mwao wamekuzunguka Muhammadi, wako pembekezoni mwako Muhammadi, na hao ndipo unapofikwa na tatizo Muhammadi, wao wanafurahi. Tayib, in tusibka hasanatun, ikiwa wewe utafikwa na jambo la furaha, mmeshinda katika uwanja wa mapambano, mmepata ghanima Waislamu, tasuuhum, wanafiki hilo linawachukiza. Wa in tusibka musibatun, ikiwa mutafikwa na tatizo waumini, ikiwa tatizo litakufika, yaqulu, wanasema qad akhadhna amrana min qablu, sisi tulichukua tahadhari hapo kabla. Wayatawallau, na wanaondoka katika hadhara ya Bwana Mtume au wanaondoka katika hadhara ya Waislamu, wahum farihun, hali ya kuwa wamefurahi kwa yale yaliyowafika waumini, kama alivyowazungumza makafiri wakati ule katika ardhi ya Maka na Madina, ilikuwa wanapowaona waumini wanawatania na kuwakejeli, watu watukufu hao, wapenzi wa Mungu hao. Akasimulia Mwenyezi Mungu tabia hiyo, akasema innal ladhina ajramu, hakika ya wale watu wabaya, watu waovu, kanu, wamekuwa sifa yao, minalladhina amanu, kutokana na wale walioamini, yadhahakuna, wanawacheka, wanawafanyia kejeli, wanawafanyia istihizai. Watu wa peponi hao, watu wa Mungu hao, wapenzi wa mtume hao. Yadhahakuna, wanawacheka. Wa idha marru bihim, na wanapopita katika mkusanyiko wa Waislamu, yataghamazuna, wale wanafiki na makafiri wanakonyezana. Mabwana wakubwa hao wamedanganywa, watakwenda peponi. Yataghamazuna. Kwa wale wanafiki, sisi tunapokaa hapa wanatuona, samahani nikitumia neno hilo, yani wanatuona kojo, ni watu ambao wasio na maana, wamechelewa wapi hawa? Yani wanatuona hivyo. Lakini wallahi thumma wallahi, Mwenyezi Mungu anatuambia falyauma alladhina amanu minal kuffari yadhahakuna, leo siku ya Kiyama na sisi tutakwenda kuwacheka makafiri wakati wanatafunika na adhabu, na sisi tutawacheka.
Alafu tumuulize Mwenyezi Mungu, hal thuwiba alkuffaru ma kanu yafalun, hivi adhabu uliyowapa ya Rabbi makafiri inawatosha kwa yale ambayo walikuwa wakitufanyia kejeli na bughdha, udhalilifu na uonevu? Leo wacha wao wafurahi, watuone sisi hatuna maana, lakini siku ya siku watakwenda kutuona sisi ni watu wa maana. Usirudi nyuma katika twaa, usivunjike moyo katika twaa, badala yake kila siku zidi kujipinda, kujipeleka kutafuta radhi za Mola wako Subhana. Tayib, Allah anatufahamisha hivyo. Qul, sema Muhammad, wambie makafiri, wambie wanafiki, lan yusibana, sisi halitatufika jambo lolote, illa ma kataba Allahu lana, isipokuwa lile ambalo Allah amelihukumu litufike. Na akisha kulihukumu Mwenyezi Mungu jambo kumfika mtu, hakuna mtu kuchukua hadhar wala hakuna mtu kusema nitafanya jambo fulani ili liweze kumuepuka jambo fulani. Lan yusibana, sisi waumini halitufiki lolote, illa ma kataba Allahu lana, isipokuwa lile ambalo Allah amelihukumia litufike. Huwa maulana, yeye Allah ndiyo bwana wetu, yeye Allah ndiyo msimamizi wa mambo yetu. Wa ala Allahi, na kwa Mwenyezi Mungu peke yake Allah anasema faliyatawakkalil mu'minun, waumini wote wanatakiwa wamtegemee Allah katika jambo lolote lile. Mipango yako usiipe nafasi ya kuitegemea. Unapotaka kufanya jambo lolote, ukisha kufikia wakati wa kufanya hilo jambo, fatawakkal ala Allah. Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume, kuwa na tabia ya kuwataka ushauri maswahaba zako, pamoja na kwamba kiakili, kiufahamu, kifikra, kimawazo hakuna anayemkaribia Bwana Mtume, lakini bado Bwana Mtume anaambiwa awatake ushauri maswahaba zake. Na hivyo ndivyo alivyo akawa anawataka ushauri mpaka wake zake. Lakini baada ya kuwataka ushauri watu, anaambiwa wa idha azamta, sasa unapoazimia kufanya jambo fulani, fatawakkal ala Allah, wakati huo sasa mtegemee Allah, usiutegemee ule ushauri uliopewa na mtu yoyote. Lakini kwanza taka ushauri. Ukisha kuupokea ushauri na kuupima, ukauona ushauri huu ni mzuri, usifikirie huo ushauri ndio unaoweza kufanikisha. Ili jambo lako lifanikiwe, tawakkal ala Allah, sasa mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndivyo anavyotwambia Allah, wa ala Allahi, na kwa Mwenyezi Mungu peke yake, faliyatawakkali, basi wategemee kwa Mwenyezi Mungu almu'minun, waumini. Yeye ndiyo anayestahiki peke yake kutegemewa. Ai lan yusibana khairun, sisi haitufiki kheri yoyote, wala sharrun, wala haitufiki shari yoyote, wala khaufun, wala halitufiki jambo lolote la kuhofisha na kuogopesha, wala rajaun, wala halitufiki jambo lolote la matarajio mazuri, wala shiddatun, wala halitufiki jambo lolote la shida, wala rakhaun, Wala haitufiki neema yoyote ile illa wahuwa, isipokuwa yeye Allah muqaddirun alaina, amekadiria jambo hilo juu letu, lakini maktubun inda Allah, ilo jambo litakuwa tayari limeshaandikwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo halitufiki sisi isipokuwa ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameshalikadiria jambo hilo kutufika. Kwa nini? Huwa maulana, ai huwa nasiruna, yeye ndiyo mnusuru wetu, wa hafidhuna, na yeye ndiyo mwenye uwezo wa kutuhifadhi lisitufike jambo lolote. Wa ala Allahi, na kwa Mwenyezi Mungu peke yake, faliyatawakkalil mu'minun, waumini wamtegemee yeye. Zimekuja aya nyingi zinazoelezea fadhila za kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa aya hizo anasema, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu, yoyote anayemtegemea Allah basi aelewe Mwenyezi Mungu anamtosha. Asiende tena kutafuta na hirizi, asiende tena kwenda kutambika katika mbuyu mnene. Mwenyezi Mungu anamtosha, fahuwa hasbuhu wa yarzuquhu, na Mwenyezi Mungu kwa upande wa riziki atamruzuku mja wake huyo min haithu lam yahtasib, kupitia mahala ambapo yeye mwenyewe hakuwa na fikra kwamba hapa mimi naweza nikapata riziki yangu. Haya mazingira tuliyonayo leo katika dunia tunayoishi, pamoja na kwamba hatumtegemei Mwenyezi Mungu kwa maana ya tawakkul inavyopasa kumtegemea Allah, lau kama Mwenyezi Mungu sikuturuzuku, hakuna mwenye uwezo wa kupata chochote katika maisha tuliyonayo na hali ngumu tuliyonayo. Huwezi kuhangaika kwa kutwa moja, wewe na mimi tulio wanyonge, ukaweza kumudu maisha ya nyumba zako mbili au nyumba yako moja au nyumba zako tatu, bali ni kwa sababu Mwenyezi Mungu amechukua dhamana. Ndio anatuambia waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu wa yarzuquhu, Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake atamruzuku min haithu lam yahtasib, kupitia mahala ambapo yeye mwenyewe hakutarajia kabisa, lakini Mwenyezi Mungu atamruzuku. Kwa sababu hiyo basi ndiyo Mwenyezi Mungu akasema wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, na ni kwa Mwenyezi Mungu peke yake waumini wamtegemee yeye katika mambo yao. Na maana ya tawakkul ay liyufawwidh almu'minuna umurahum, waumini mambo yao yote wayafawidhishe ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, wala ya'tamidu ala ahadin siwahu, waumini wasimtegemee yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya maelezo haya, subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad, qul lahum, qul, sema Muhammad, hal tarabbasuna bina, unafikiri kuna jambo lolote mnalotungojea sisi litufike? Illa ihdal husnayaini, isipokuwa mtakuwa mnangojea moja katika mambo mawili yatufike. Qul, sema Muhammad, hal tarabbasuna, unadhani mnachokingoja bina kutufika sisi, illa ihdal husnayaini, isipokuwa munangoja moja Kati ya mambo mawili ndiyo kitakachotufika sisi, lakini wanahanu natarabbasu bikum, na sisi tunawangojea nyinyi, an yusibakumullahu biadhabin min indihi, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awashushie adhabu kutoka mbele zake, au biaidina, au awashushie adhabu Mwenyezi Mungu kupitia mikono yetu. Fatarabbasu, basi ngojeeni. Fatarabbasu, ngojeeni. Inna ma'akum mutarabbisun, sisi tuko pamoja na nyinyi katika hiyo nafasi ya kungojea. Anasema mfasir, qul lahum ya Muhammad, Muhammadi waambie makafiri na wanafiki, hal tandhuruna bina, kuna jambo mnalolingoja litufike sisi, ya maashara almunafiqin, illa ihda alaqibataini, isipokuwa munangojea moja katika mambo mawili yatakayotokea hapo usoni, alhamidataini, ambayo yote ni mazuri. Imma nasru, sisi Waislamu ima kupata ushindi, wa imma shahada, ima kufa vitani. Ima tutapata ushindi au tutakufa vitani. Tukipata ushindi sisi alhamdulillah, tukifa vitani sisi alhamdulillah. Kwa hivyo sisi hakuna tutakachokikosa chochote katika mambo mawili haya, hiyo ni kheri. Ndiyo maana yake ihdal husnayaini wa imma shahada, wa kullu wahidatin minhuma, na kila kimoja katika mawili haya shay'un hasanun, ni kitu kizuri. Kufa katika jihadi kuna fadhila kubwa, kuna daraja kubwa, mpaka Mwenyezi Mungu amemkataza mtume wake asimkoshe shahidi, amzike na yale madamu yake, amzike na zile athari za vita, ili akifufuliwa siku ya Kiyama atatoka na athari ya vita, madamu na majeraha, lakini madamu yatakuwa yananukia harufu ya miski, na yale majeraha siyo yatakuwa ya kiuma kama vile alivyouawa katika uwanja wa mapambano, bali anakwenda na ushahidi aliyoondokea duniani. Na shahidi ni miongoni mwa watu wakubwa mbele za Allah, miongoni mwa daraja alizowapa mashahidi siku ya Kiyama, wao watapewa nafasi ya kuombea katika watakaoombea siku ya Kiyama, kuwaombea wale ambao tayari walishahukumiwa kwenda motoni. Watapewa nafasi mitume, watapewa nafasi wanawazuoni, watapewa nafasi mashahidi kuwaombea wale waliokuwa wamehukumiwa kwenda motoni. Watamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, hawa tunakuomba wasende motoni. Kwa hivyo ni daraja kubwa ya mashahidi. Hii ni daraja moja. Au sisi kama hatukuuawa katika vita, tutarudi na ghanima, na bado tutakuwa sisi ni miongoni mwa walioipigania dini ya Allah, ambao Mwenyezi Mungu aliwatangazia katika Qur'ani kwamba ndiyo biashara itakayowaokoa watu kunusurika na moto wa Jahannam. Biashara hiyo si nyingine, ni kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, lakini na kuipigania dini yake, kwa maana ya kupigania jihadi kwa kutoa mali na kutoa nafsi zao wakenda katika uwanja wa mapambano. Kwa hivyo hatuna wanalolingojea wanafiki kwetu, au hawana wanafiki wanachokingojea kwetu, illa Isipokuwa ihdal husnayaini. Wa nahanu, na sisi waumini, natarabasu bikum, tunawazungumza wanafiki na makafiri, tunawangojelea an yusibakumullahu biadhabihi, siye tunachongojea ni kwamba nyinyi Mwenyezi Mungu atawaadhibu min indihi, adhabu itatoka moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu, au biaidina, au adhabu hiyo Mwenyezi Mungu ataipitishia kwenye mikono yetu. Kwa maana tutapambana na makafiri, tutawaua, ndio adhabu ya Mungu imepita katika mikono yetu. Lakini makafiri vyovyote itakavyokuwa, wanafiki vyovyote itakavyokuwa, hawawezi kushinda wala hawawezi kufanikiwa. Labda sisi Waislamu wenyewe tuwe Waislamu majina, sio Waislamu wanaoumwa na Uislamu wao. Tayib, fatarabbasu, kama hivyo basi ngojeeni, tunawambia makafiri na wanafiki, inna ma'akum mutarabbisun, na sisi tuko pamoja na nyinyi wenye kungojea. Sisi tunangojea kwenu nyinyi kuwafika adhabu ya Mwenyezi Mungu. Allah tabaraka wa taala anawazungumza wanafiki kwa mali walizo nazo, wasijisumbue kutoa katika dini ya Allah, hawatapata chochote. Anasema kul, Muhammad, sema uambie wanafiki, sema uambie makafiri, anfiqu, toweni, tawan, kwa kutii agizo la kutakiwa mutoe, au karha, au toeni hata kama hamtaki kutoa, lakini kwa kuogopea msipotoa mtakuja kudhaniwa nyinyi sio waumini. Mwenyezi Mungu anasema lan yutaqabbala minkum, kwa kuwa mna sifa ya unafiki, kwa kuwa mna sifa ya ukafiri, chochote mtakachokitoa Mungu hatokikubali kuwa katika amali njema, kwa sababu amali njema haikubaliwi itakayofanywa na mtu yoyote isipokuwa kwanza huyo mtu awe na sifa ya imani. Imani ndiyo msingi wa kukubaliwa amali njema, hata ikiwa ndogo kiasi gani, Mungu ataipokea na ataikuza, na siku ya Kiyama utakwenda kushangaa. Wama tuqaddimu li anfusikum tajiduhu inda Allah, chochote mtakachokitoa waumini katika amali za kheri, tajiduhu inda Allah, mtakwenda kuyakuta malipo yake mbele za Allah. Huwa khaira, kikiwa katika hali ya ubora, wa a'dhama ajra, na kikiwa katika malipo makubwa sana. Ila sharti ya huyu mwenye kutoa au huyo mwenye kufanya ibada haitakuwa ibada mpaka mfanyaji wake kwanza awe na imani. Wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati. Kwanza lazima mtu awe mu'min, alafu awe ndiyo afanye matendo mema. Hayo matendo yatakuwa mema ikiwa mfanyaji wake ana sifa ya imani. Katika Suratul Baladi Allah anasema falaqtahamal aqaba wama adraka mal aqaba fakku rakabatin au it'amun fi yawmin dhi masghabatin yatiman dha maqrabatin au miskinan dha matraba. Alafu akasema ayafanye yote hayo, thumma kana minalladhina amanu.
Kulishiza maskini, kusaidia mayatima, kufanya utakayoyafanya hayatakuwa ya maana bila ya kuwa na sifa ya imani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndiyo anawaambia wanafiki, anfiku, toeni, anfiku, toeni, tauan, ikiwa mtatoa kwa kutii amri iliyotolewa, au karhan, au mkatoa mnachukia, lakini mnaogopa tusipotoa tutaonekana kuwa ni wanafiki. Allah anasema lan yutaqabbala minkum, hakitakubaliwa mlichokitoa mbele za Allah kuwa ni ibada. Mungu anataka ibada ifanywe na mu'min, alafu huyo mu'min aifanye hiyo amal kwa ikhlasi. Kuna watu hutoa mifuko ya saruji, kuna watu hununua matv, kuna watu hupeleka mabati, kuna watu huchimba visima, lakini hivi vyote wanavifanya, wana malengo yao, wanaiangalia miaka miwili ijayo baada ya leo 2022. Wana malengo hayo, pamoja na kwamba wamefanya mambo mazuri, wamechimba visima, wamepeleka saruji misikitini, wamevuta maji wakaleta misikitini, wamepeleka bati katika sehemu mbalimbali, lakini kwa kuwa hakuna ikhlas, wao wametoa kwa malengo ya kuwekeza. Mwaka 2025 siku ya Kiyama, watu kama hawa Allah anasema waqadimna ila ma amilu faja'alnahu habaan manthura. Siku ya Kiyama aliyepeleka mifuko ya saruji kwa kuiangalia 25, aliyetoa vijuzuu kwa kuiangalia 25, aliyechimba kisima, yote haya ni habaa manthura, hatopata malipo mbele za Allah kwa sababu hakuyafanya kwa ikhlas. Hapa Mungu anawazungumza wanafiki, anfiqu taw'an au karha lan yutaqabbala minkum, hamtakubaliwa. Ay qul lahum anfiqu ma'ashara almunafiqina ta'iina au mukrahina famahama anfaqtumul amwala, vyovyote vile mtakavyotoa mali, falan yataqabbala Allahu minkum, Mungu hatawakubalia kwa sababu hamna vigezo. Qala Tabari, Imamu Tabari anasema wa huwa amrun, maelezo haya ya kuambiwa anfiku, hiyo ni amri, lakini maanahu lkhabar, iko katika maana ya khabar, iko amri katika maana ya insha na iko amri katika maana ya khabar. Mungu anaeleza, sio anawaamrisha. Kwa hivyo hii hapa ni khabar, kakaulihi, kama kauli yake Allah, istaghfir lahum. Mungu anamwambia mtume wake, wanafiki watakie msamaha, makafiri watakie msamaha, au la tastaghfir lahum, au usiwatakie msamaha. Kwa nini? Mwenyezi Mungu hayuko tayari kuwasamehe. Kwa hivyo ile istaghfir lahum, hii utaona ni amri, lakini ilichokusudiwa ni khabar, kwa maana ukiwatakia msamaha usiwatakie msamaha hawa makafiri, hawa wanafiki. Hata kama ukishiriki kuimba kalale pema peponi kamanda, au usishiriki, lan yaghfira Allahu lahum, Mungu hayuko tayari kuwasamehe maadamu wameondoka na sifa ya ukafiri. Maana ya aya lan yutaqabbala minkum, chochote mtakachokifanya katika amali za kheri mbele za Mwenyezi Mungu hakitakubaliwa.
Sawaun anfaqtum taw'an au karha, kwa vyovyote mtakavyotoa. Kwa nini Mungu anakataa matendo yao? Kwa nini Mungu anakataa sadaka zao? Anasema innakum kuntum qauman fasiqin, sababu ni kwamba nyinyi ni watu mliotoka katika twaa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hawezekani kumkufuru Mungu alafu eti muwe munatoa kumchangia tena Mungu. Hivyo Mwenyezi Mungu hatakubali. Innakum kuntum qauman fasiqin. Kinahau, jumla hiyo ni illa ya kule kukataliwa hizo amali wanazozifanya wanafiki au makafiri. Kwa nini hawakubaliwi? Liannakum kuntum qauman fasiqin, ni kwa sababu nyinyi mmekuwa watu mafasiki. Anasema mfasiri, taalilun, hiyo ndiyo illa, hiyo ndiyo sababu liraddi infaqihim, ya kukataliwa ule utoaji wao na michango yao. Aili annakum kuntum utata, mmekuwa nyinyi ni watu wakorofi, mutamaridina kharijina an taati llah, mko nje ya taa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hatopokea chochote kutoka kwenu. Thumma akada hadha almaana biqaulihi, kisha maana hii Mwenyezi Mungu akaitilia mkazo kwa kusema wama manaahum, hakuna kilichowazuilia wanafiki, hakuna kilichowazuilia makafiri, antukubala minhum nafaqatuhum, kukubaliwa nafaka zao, sadaka zao, michango yao ambayo wanaitoa wanafiki au makafir, illa annahum kafaru billahi wa birasulihi, isipokuwa ni kwa sababu wao wamemkufuru Allah subhana, ni kwa sababu wao wamemkataa mtume wake Muhammadi. Kwa kuwa wamemkufuru Allah na kwa kuwa wamemkataa mtume Muhammad, na Mwenyezi Mungu hahitaji hicho watakachokitoa kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Tayib, ay wama manaa min qabuli nafakati minhum illa kufruhum billahi wa rasuli, isipokuwa ukafiri wao wa kumkufuru Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wala yaatuna salata, na hao wanafiki hawaendi kutekeleza swala, kwa maana hawaji kutekeleza ibada ya swala ila isipokuwa wanapokuja kutekeleza ibada ya swala, wahum kusala, wanakuja katika hali ya uvivu, wamechoka, hawana budi, hawana furaha, ndio wanakuja kuswali. Yani mtu anakwenda kuswali kama nyuma yake kuna bakora na vigongo, kama nisipokwenda nitavipata hivi viboko. Kwa hivyo haoni raha ya kuja kutekeleza ibada ya swala, wakati ambapo mja anakuwa yuko baina yake na Mola wake, wakati ambapo mja anaweza kumwambia Mola wake shida na mahitaji yake. Lakini mwanadamu huyu mnafiki anakwenda kuswali hali ya kuwa amechoka na amechukia kabisa. Lau angelikuwa anapata nafasi ya kwenda kunywa kahawa nyumba nyeupe katika kila mwisho wa mwezi, angelijiona yeye mtukufu kuliko watu wote. Lakini amepata bahati ya kuzungumza na Mola wake kwa siku mara tano, umwambie shida zako Allah, anaona taabu mnafiki. Ndiyo Mwenyezi Mungu akiendelea kutubainishia sifa za wanafiki, ndiyo anasema wala yaatuna salata, wanafiki hawaji kuja kutekeleza swala illa wahum kusala, Wanakuja katika hali ya uvivu. Ay wala yaatuna ila salati wa illa wahum mutathaqiluna, kama wamefungwa mawe vile wanakuja msikitini kama wamefungwa mawe. Wala yunfiquna, wala hawatoi hicho watakachokitoa, illa wahum karihun, wanatoa hali ya kuwa wamechukia, hawana furaha. Katika Baharul Muhiti anasema mfasir, dhakara taala, ametaja Mwenyezi Mungu hapa asababa almania min qabuli nafaqatihim, sababu yenye kuzuia kwamba Mungu asikubali sadaka na misaada yao. Wa huwa alkufru, nao ni ukafiri. Wa atibaahu, alafu wakalifuatisha hilo bima huwa mustalzimun lahu, na lile jambo lililolazimiana na ukafiri. Wa huwa itianuhum salata kusala, ni lile tendo lao la kwenda kutekeleza swala katika hali ya uvivu. Wa itaa nafaqati, na kutoa nafaka. Wa hum karihun, kwa nini wanachukia? Liannahum la yarjuna bidhalika thawaba wala yakhafuna iqaba, kwa sababu wanafiki wanapotoa wanajionea gharama, hawaoni kama watakuja kunufaika siku ya Kiyama, hawaoni hilo, wanaona ni hasara tu. Basi Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake kwa hawa wanafiki, fala tuujibuka amwaluhum, mali zao zisikuvutie. Fala tuujibuka amwaluhum, kwa maana mali zao usione mzuri ukawa unazipenda zikakupendezesha. Wala auladuhum, wala watoto wao usije ukawaona watoto wazuri, kwa maana watoto walio wanafiki na wao ni sawa sawa na baba zao. Wala auladuhum, wala watoto wao. Innama yuridu Allah, hakika si vingine anavyotaka Allah, liyuadhibahum, Mwenyezi Mungu anataka kuwaadhibu biha, kupitia hiyo mali. Hiyo mali yao ndiyo itakayokuwa hilaki yao na nakama yao. Anataka Mwenyezi Mungu liyuadhibahum biha fil hayati dunya, hapa hapa duniani anataka kuwaadhib. Watazahaka anfusuhum, na anataka Mwenyezi Mungu ifike kutoka roho zao, wa hum kafirun, hali ya kuwa ni makafiri. Hicho ndicho anachokitaka Mwenyezi Mungu ili siku ya Kiyama apate kuwaadhibu wanafiki hao na makafiri hao. Fala tuujibuka amwaluhum, mali zao zisije zikakusumbua ukawa unazikodolea macho. Wala auladuhum, wala watoto wao. Innama yuridu Allah, hakika si vingine anachotaka Allah, liyuadhibahum biha, kuwaadhibu Mwenyezi Mungu kwa sababu ya hizo mali, kwa kuto kutekeleza wajibu unaopasa katika hizo mali. Na huo wajibu hautekelezeki kama kwanza wao wenyewe hawana sifa ya imani. Anataka awaadhibu fil hayati dunia, kwanza hapa hapa katika maisha ya dunia. Aila tastahsin ayuha samiu, usione nzuri ewe msikilizaji wa hili darsa la Qur'an. Wala taftatin, wala usifitinike Muislamu mwenzangu, bima utu, kwa kile walichopewa makafiri, Kwa kuwa wanakula mapema, wanakwenda wanapotaka, wanafanya wanalotaka. Hili lisikuhuzunishe.
Bima utu min zinati dunia, katika haya mapambo ya duniani. Watu wanaweza leo chai ya asubuhi kunywa Dar es Salaam, chakula cha mchana wakala Nairobi, cha jioni wakenda kula Uganda, asubuhi wakaamkia Dubai. Wanaweza hivyo, lakini maadamu mamali yenyewe kwanza yamechumwa kwa dhulma, maadamu mwenye mali zenyewe haishi pamoja na Mwenyezi Mungu Subhana, wewe wala usihuzunike. Wabima an'amna alaihim, usihuzunike na neema tulizowaneemesha. Neema nyingine watu wamesukumiwa, japo wenyewe wanafurahi, japo wenyewe wanajiona ndio wenyewe, lakini kumbe hicho walicho nacho Mungu kawasukumia, hakuwapa kwa radhi zake, na ndiyo maana Mungu hawasapoti, na ndiyo maana kwa wao hali haikunjuki. Kwa sababu gani? Wao wenyewe hawana msaada na taufiki ya Mwenyezi Mungu. Mali wanazo, elimu wanazo, nafasi wanazo, lakini Mwenyezi Mungu hawasapoti. Sio kila aliyepewa watu wakashangilia kwamba amepewa, labda Mungu kamkirimu neema. Kuna wengine wamepewa kwa kusukumiwa, kwa sababu Mungu hakutaka kuwapa, lakini walifanya dhulma, walifanya wizi, walifanya walioyafanya. Mungu akasema la, unalazimisha hichi kitu ukipate, basi hicho sasa kamsukumia Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hamsaidii. Tunafahamiana eh? Tayib, min zinati dunya wa bima an'amna alaihim min al-amwali wal auladi fadhahiruha ni'matun, kiwazi hivi unaweza ukaona kwamba hao watu wameneemeka. Wa batinuha, lakini kiundani na uhalisia, naqamatun, hiyo ni adhabu na mateso na mabalaa. Innama yuridu Allahu bidhalika, Mwenyezi Mungu kule kuwapa mali akawapa watoto, anataka nini kwao? Istidrajahum, Mungu anawapururia. Kuna watu kila wakifanya maasi Mungu huwapururia, huona kama basi hakuna tatizo, heti kuswali haswali, maisha yake mazuri, dhulma anazo, maisha yake mazuri, kupiga watu anapiga, maisha yake mazuri, hana wasiwasi yoyote, anahisi kwamba yuko sawa sawa. Kumbe Mwenyezi Mungu anasema nawapa watu uzima watu hao istidrajan, na wapururia tu waendelee kufanya hayo maovu, liuadhibahum biha fi dunya, ili Mungu apate kuwaadhibu kupitia hizo mali na kupitia hizo nafasi walizonazo. Watazhaka anfusuhum, na ili hali ifike mahala tazhaka anfusuhum, na ziondoke nafsi zao, kwa maana wafe, wahum kafirun, ili wapate wahum kafirun, ili hali wafe wakiwa makafiri. Anasema subhanahu wa ta'ala, tumesoma katika Suratul An'ami, anasema qad khasira alladhina kadhabu biliqa'i llahi, kwa hakika wamekula hasara wale wanaokadhibisha mkutano wao na Mungu. Kuna watu hawaamini, basi watu hao Allah anasema wamekula hasara. Hata idha jaatuhum saa, wataendelea na dunia yao mpaka kitakapowafikia kiyama, baghtatan, kwa ghafla sana. Qalu, hapo ndipo watapotanabahi waseme, ya hasratana ala ma farratna fiha, hasara iliyoje kwa kile ambacho tulichokipindukia mpaka na kutokukipa haki yake katika dunia ya Mwenyezi Mungu. Wahum yahmiluna auzarahum, anasema na watu hawa siku ya Kiyama watabeba mizigo yao ya madhambi, ala dhuhurihim, juu ya migongo yao. Kwa hivyo watu maadam hawatekelezi amri za Allah, hata ukiwakuta wana mali, Hata ukiwakuta wako katika neema, hata ukiwakuta matajiri sana, hata ukiwakuta wana sauti ya mwisho, lakini maadamu hawaendi wakatekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu anasema watu hao kadi khasira, watu wamekula hasara, wamekula hasara duniani, watakula hasara na siku ya Kiyama. Aya yetu ya mwisho ndiyo hii ambayo tunasimama nayo, fala tuujibuka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allahu liyudhhibahum biha fil hayati dunya watazhaqa anfusuhum wa hum kafirun, hali ya kuwa ni makafiri. Wayahalifuna billahi innahum la minkum, na wanafiki siku zote hawaoni tabu kuapa, wanaapa kwamba wao ni katika nyinyi Waislamu. Wama hum minkum, lakini muelewe watu wenye sifa hizo zilizotajwa hapo, hao si katika nyinyi, hata kama mavazi wanavaa kama nyinyi, hata kama wanaingia katika majengo mnayoingia nyinyi, hata kama wanasema yale mnayoyasema nyinyi, hata kama wanaswali swala mnayoiswali nyinyi, lakini Mwenyezi Mungu anatuthibitishia kwamba watu wakiwa wanafiki hao si katika sisi. Wama hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun, lakini hao ni watu wazushi wanaosema uongo ili waweze kujificha katika viapo vya uongo, waweze kujificha katika mavazi yao wanayoyavaa, wakionyesha kuwa wao ni kama waumini Waislamu, lakini kumbe hawamo. Na Mtume anasema ashaddu nnasi adhaban yauma alqiyama, mtu ambaye atakuwa na adhabu nzito kabisa siku ya Kiyama. Man kana thaubahu, ni yule mtu ambaye zimekuwa nguo zake mbili, thiyaba al-anbiya, anavaa nguo walizovaa manabii, wa amaluhu, lakini matendo anayoyafanya, au fiiluhu, vitendo anavyovifanya, fiila aljabbarina, ni vitendo vya watu waovu. Kuna watu wanavaa kanzu, kuna watu wanavaa kofia, kuna watu wanavaa makoti, kuna watu wanashika tasbihi kuwaonyesha kama kwamba na wao ni Waislamu wazuri, lakini Uislamu wao ndio hizo kanzu walizovaa. Basi watu hawa Mtume anasema ndio ashaddu nnasi adhaban yauma alqiyama. Kwa nini? Kwa sababu wanavaa nguo za al-anbiya, wanavaa nguo za manabii, lakini matendo yao ni matendo ya akina Firaun, matendo ya akina Qarun, matendo ya akina nani? Akina Abu Jahali. Ya Rabbi, Mola wetu mtukufu subhana, tunakuomba imani unayoiridhia. Ya Rabbi, Mola wetu mtukufu subhana, tuwafikishe kutekeleza amri ile ambazo umezifaradhisha kwetu. Ya Rabbi, tunakuomba utukinge, utuchunge, utuhifadhi, tushikamane na toa zako ya Allah, tuyaepuke maasi yako ya Allah. Allahumma wafiqna lima tuhibbu wa tarda. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina waj'alna min ar-rashidin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.